Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa bwana, sasa hivi kuna ugeni mkubwa ambao utatokea pale Wasafi, na ugeni huu unatokea pale nchini Kenya, ambapo tutashuhudia kuona Naseeb Junior pamoja na mama yake Tanasha Donna Oketch wakiweza kutimba pale kwenye ofisi za Wasafi. Unaambiwa kwamba bibi yake Naseeb Junior ambaye ni Mama Dangote ni kama ameweza kufurahia kuona Naseeb Junior maisha yanaendelea kama kawaida, lakini sasa tunaona amekuwa akimposti mara kwa mara mjukuu wake, na hii inaashiria kabisa kwamba ni mambo ambayo yanaendelea, au sio? Ni mambo ambayo yanaendelea kuwa super upande wa Tanasha Donna Oketch, na hii inaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior kuelekea kwa Diamond Platnumz, au sio? Na inawezekana kabisa hili kutokea kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz bwana manake hawezi kuwa mbali na familia yake, au sio? Na tunaambiwa kabisa kwamba familia nzima ya WCB inamuona Diamond kama ndio baba wa familia. Kwa hiyo inabidi waweze kufurahia kile kitu ambacho anakifanya. Sasa kutokana na utengano wa muda mrefu kati ya Tanasha pamoja na Diamond, hii inapelekea Diamond Platnumz, au sio, kuweza kuwa mbali na mtoto wake. Mtoto wake huyu Naseeb Junior ambaye yuko na Tanasha Donna Oketch. Hii inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior maana yake ni kwamba ataelekea kwa baba yake, na kwa muda mrefu sana, hajaonana na baba yake. Na hii inawezekana ikawa ni moja ya event ambayo pengine watu wanaweza kufurahia kuona Simba akiwa karibu na mtoto wake huyo. Na akiwa karibu na mtoto wake huyo, basi inaashiria kabisa kwamba ni upendo wa dhati na pia wamerudiana pamoja na mama yake. Lakini pia inaweza isiwe kama wamerudiana, lakini hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anatamani kuweza kurudisha ule upendo ambao ulikuwa umepotea baina ya Diamond pamoja na Tanasha. Kwa hiyo manake endapo Diamond akiweza kumuita Tanasha pale nyumbani kwake, hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine ni kwamba atakuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa tunazoea kuona Diamond akienda kwa Zari akiwa anaonekana na wale watoto, lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote kiu yake kubwa kumuona Naseeb Junior. Na siku ya Valentine aliweza kuwaposti Tiffah pamoja na Naseeb Junior akisema kwamba hizi ndio damu za Simba. Kwani alisema vile? Kwanza kabisa ni kwamba kuweza kuwaonyesha watu kwamba ni moja ya wajukuu ambao anawakubali zaidi, na inaonekana kabisa kwamba anawapenda mno, au sio? Anawapenda mno. Na hii inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior maana yake ni kwamba atakuja kuonekana tena. Na hii inawezekana kabisa Mama Dangote akalisimamia, kwa sababu naambiwa kwamba Simba hana mpango wowote, hana mpango wowote wa kuelekea kule 254 kutokana na mazingira ambayo yanaonekana, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anaweza kasimamia pengine kuweza kuzungumza na Tanasha na kuweza kumleta mjukuu wake. Na hii inaweza kawa ni jambo zuri sana, kwa sababu tunaona wana utamaduni wa kuwapeleka pale wajukuu zake pale Tanzania, kama kutumiwa nauli na vitu kama hivyo, anakuja na mama yake kama ilivyokuwa kwa Zari. Na hii inawezekana kwa sababu Tanasha yeye mwenyewe anamkubali zaidi Diamond na pia anamheshimu sana, kwa sababu hajaonyesha kuwa na mwanaume mwingine kipindi chote cha matatizo ambayo ilikuwa ametokea, na ameonyesha kwamba ni strong woman, au sio? Ni mwanamke ambaye yuko imara sana, yuko imara sana, na hii inaashiria kabisa kwamba anamkubali zaidi. Sasa unaambiwa kwamba endapo Mama Dangote ataweza kufanikisha, au sio? Ataweza kufanikisha Naseeb Junior kuweza kutua pale, basi hii inaweza kuleta kabisa matatizo, au sio? Sasa Matatizo yapi? Inaweza kuleta matatizo kwamba kwa upande wa kule South Africa ni kwamba Zari inawezekana akasusa kabisa kuja. Anaweza kususa kabisa kuja, na hii inaashiria kabisa kwamba kama atasusa kuja basi manake ni kwamba inawezekana ikatumika nguvu ya ziada. Inawezekana kutumika nguvu ya ziada, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz inabidi aanze tena moja kwa approach Zari the Boss Lady, na ni kitu kizuri sana kwa ajili ya manufaa ya wajukuu zao, kwa sababu wale hawana makosa yoyote, hawana makosa yoyote. Pengine utengano wa wazazi wao usije ukawafanya washindwe kuwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi tunaambia kwamba NJ inawezekana muda wowote akatua pale kwa Simba. Akatua pale kwa Simba na mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Na Mama Dangote anampenda sana Naseeb Junior, anampenda mno, na mara zote amekuwa akimtaja kwamba anafanana na Simba kwa jinsi ambavyo anamkubali sana Naseeb Junior. Upendo wake ni jinsi ambavyo anampenda Simba, yani kwa jinsi anavyompenda Naseeb Junior ndivyo anavyomkubali zaidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo hilo linawezekana likatokea, na kwa namna moja ama nyingine inaweza karudisha tena upya penzi la Tanasha. Na kwa upande mwingine tunaona Diamond yeye sasa hivi ni kwamba kama ameweza kumshiti hivi Zari, au sio? Ameweza kumshiti Zari, na amemshiti Zari kwa sababu gani? Ni kwamba kwa mambo ambayo yanaonekana kutokea, au sio? Mambo ambayo yanaonekana kutokea inaashiria kabisa kwamba Zari manake hamuhitaji tena, hamuhitaji tena Simba, na Simba pia ni kama hamuhitaji tena Zari, lakini ndio hivyo, kwa sababu ni wazazi, ni watu ambao wanatakiwa waheshimiane. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba sasa hivi anafanya kama kumchanganya hivi kidogo, kumchanganya kidogo Zari na kuweza kufanya mambo mengine ambayo yatamfanya aweze kuchukia, au sio? Sasa tunaona mwenyewe Mama Dangote amekataa Diamond asimuoe Zuchu kwa sababu hana vigezo, yeye ni msanii na pia inaweza kuleta kuvuruga familia nzima na kuigawanya vipande vipande. Sasa kama wataweza kutenga nani kuoana, watafanya kutengana. Baby mamas inawezekana kabisa kwamba wakapata tabu kidogo, kwa sababu hatujui Zuchu atafanya nini, au sio? Na kingine ni kwamba ule usiku wa mahaba ndindi ilikuwa tu ni kwa ajili ya kuweza kumpromote Simba pamoja na Zuchu katika projekti zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini kingine ni kwamba inazungumzwa kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna album ambayo anataka itoe, na albamu hiyo inawezekana kabisa kutoka mwaka huu. Anyway, tusubiri. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.